Wake ni kuondoka. Kilichokuwa kimepatikana, waliacha kuitegemea, wakaandaa safari ambao hawakujua itawajia katika hali gani, na hao ndio watu wenye akili. Kwa dakika 2 insha Allah, kama kawaida vile tunafahamu, tumekusanyika ni kwa ajili ya kumsalia na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja miongoni mwa kile ambacho ningelizungumzia ni mengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake tunasikia amezaliwa ndani ya mwaka ambao inaitwa Amul Fil, mwaka wa tembo. Kwa nini imeitwa mwaka wa tembo? Ilikuwa mfalme ambaye anaitwa Abraha, baada ya kuwa alitizama ya kuwa ibada inakwenda Makkatul Mukarram, watu watakuwa wanatoka mashariki ya dunia na magharibi. Akatizama sehemu kama hiyo, kuna vingi vitaendeka. Kwa mwenye biashara atachuuza hapo, kwa wenye kufanya ibada wataifanya hapo. Fikra yake pamoja na wenzio wakaona, ikiwa wewe msalie Mtume Muhammad, ikiwa kuna raha wewe msalie Mtume Muhammad, kwa lolote lile unalotaka msalie Mtume Muhammad. Tunajiuliza mara nyingi, amani itatoka wapi? Hali ya kuwa mtume wetu Muhammad ndani ya mazungumzo yake anazungumza, anasema inama utitu alquran wa mithlahu ma, mimi nimeipewa Qurani na mfano wake. Bi maana Qurani imekuja kupozisio ya pili baada ya Qurani. Hadithi ya Mtume Muhammad imekuja kupozisio ya pili baada ya Qurani. Baada ya kuwa nimepewa Qurani na mfano wake, mwenyewe anatuzungumzia, anasema man salla alayya, atakayenitakia rehma na amani mara moja, sallallahu biha ashra mara, Allah atamtakia amani mara 10. Sijui amani tunaielewa vipi? Kitizama ndani ya mji ambao tuko ndani yake, kuna askari wa Maroko, kuna Watunisia, kuna wawapi wawapi wawapi, wote wamekuja hapa dunia nzima, wamekuja kuichangia amani, na baada ya kuichangia amani imekosa. Lakini hii amani ambayo tunaambiwa na Mtume Muhammad, ikiwa tutamsalia mara moja, Allah atatuletea amani mara 10. Bi maana ukimsalia mara 10, Allah atatuletea amani mara 1000 na zaidi, mara 100 mpaka mara 1000, kama vile imepokewa katika hadithi. Kwa hivyo kila wakati ukitaka ndani ya nyumba yako amani, msalie Mtume Muhammad. Ukitaka ndani ya kazi yako amani, msalie Mtume Muhammad. Ukitaka ndani ya shughuli zako amani, msalie Mtume Muhammad. Tena utizame amani unaletewa na nani? Umoja wa Mataifa huko nafasi ambayo inapana rapoti, wakina jina nao nafasi ambako wanapana rapoti inakwenda moja kwa moja mpaka New York. Lakini hii ya Mtume Muhammad inatoka kwa mdomo wako na kwenda kwa Allah, kwa sababu hadithi inasema man salla alayya sallallahu biha ashara mara biduni wasf, haina intermediary ambaye ataibeba. Sijui rezo imekosa, sijui inaonekana internet haitumiki vizuri, raporo zimechelewa, inatoka kwa mdomo wako, Allah anakutakia amani mara 10. Tunamwomba Allah kwa huruma yake tusiondoke nafasi kama hii isipokuwa ametupa amani pamoja na familia zetu pamoja na mji wetu. Wa bil khitab, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalamatuhu al-Ghazala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kwa jina la Allah na tumshukuru Allah, na hakuna ambacho chaweza kuwezekana isipokuwa kwake Allah. Mwenyezi Mungu msalie na umsalimie yule ambaye ametuletea ujumbe, si mwingine isipokuwa ni Taha Muhammadin ambaye alikizungumza na minyama kama ghazala au kongo. Siwezi kuanza kukusalimieni kabla sijamsalimia yule aliyenifunza kukusalimieni. Nilikuwa mimi si wa kuzungumza baada ya kuwa wameshazungumza Sheikh Ahmad Salim ambaye ni kaka yangu tena shekhe langu hasa. Baada ya kwamba amezungumza shekhe wetu Bashir Ambaye tumesharafika kwake kwa ugeni wake, na Sheikh Rajab ambaye ni kaka yangu tena Sheikh langu. Mimi nashindwa kuzungumza, na kawaida mimi husema sana, lakini nimepewa dakika 5, basi naona bora nikushukuruni kwa kuwa mmekuja kumsalia na kumsalimia mtukufu wa daraja. Naamini nyote mlokuja hapa ni wapenzi wa Maulidi, na hapa hatuna haja tuzungumze inafaa au haifai Maulidi, lakini mimi ningetaka kukuulizeni kwa nini twafanya Maulidi. Ameanza aya nzuri sana Sheikh langu, bahati mbaya pia amepewa muda mdogo na mwenyewe akatuambia basi naachia hapa naendelea. Allah katika Qur'an anamwambia Mtume, qul bifadlillah, ewe Muhammad sema kwa ajili ya fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa ajili ya haruma yake Allah, fabidhalika falyafrahu, kwa haya mambo mawili Waislamu wafurahi. Al-Imamu Baghawi katika tafsiri yake asema maana ya maneno haya ni qul ya Muhammad liman yu'thiru hayata dunya ala al-akhirah, sema ewe Muhammad, waambie wale ambao wamependekeza sana maisha ya dunia zidi ya yale maisha ya akhera, ij'alu furahakumul akbar, jaalieni furaha yenu iliyo kubwa zaidi, wa sururukumul a'zam, na kicheko chenu kile kilicho kitukufu, billahi alazim alladhi farada alaykum hadha ad-din ala lisani nabiyhi Muhammad. Si maneno yangu, asema al-Imam al-Hafidh al-Mufassir al-Muhaddith al-Baghawi, asema maana yake aya hii ni ewe Muhammad, waambie watu wanaopenda raha ya dunia wajumlishe roho yao na kicheko chao kwa ajili ya Allah aliyetuletea sharia ya dini kwa ulimi wa mtume wake Muhammad. Fa alaika an tafrahu bilislam, ni kwako ewe Muislamu kufurahia Uislamu wako. Alaika an tafrahu binabiyik, ni kwako wewe Muislamu kufurahia mtume wako. Alaika an tafrah bikitabik, ni kwako wewe Muislamu kufurahia kitabu chako. Na leo ni moja ya masiku ambayo twafurahia kuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wala usiwe na shaka yoyote kwa hili. Na huku kumsherehekea mtume ni alama ya mapenzi kwake Mtume Muhammad, na ni sunna kabisa yake Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Narudi, kumfurahia mtume ni alama ya kumpenda mtume, na ni tabia yake mtume kumpenda na kusherehekea wapenzi wake. Kama jaa fil hadith, inakuja katika hadithi ambayo hatuitafuti usahihi wake au la. Rawa al-Imam al-Bukhari, imepokewa na al-Imam al-Bukhari fi kitabi nikah, katika kitabu cha nikahi Sahihu al-Bukhari, wa fi kitabi hayati sahaba, na katika kitabu cha maisha ya masahaba. Hadithi moja hii hii inapatikana an Umm al-Mu'minin Aisha, hadithi kutoka kwa mama wa waaminifu Aisha bint Abubakar radhiyallahu ta'ala anhuma qalat ma ghirtu ala ahadin min an-nisa'i an-nabiy ma ghirtu min Khadija. Umm al-Mu'minin Aisha, mke wa bwana mtume, asema sijawahi kupatwa na wivu kwa mwanamke yeyote wa bwana mtume kama wivu niloupata kwa Khadija. Wama raaituha, na mimi Aisha sikuwahi kumuona Khadija. Warawa Muslim fi riwayatihi halakat qabla an yatazawwajani bi thalathatin sinin. Na al-Imamu Muslim kwenye riwaya yake asema Khadija alikufa kabla mtume hajamuoa Aisha kwa miaka 3. Lakini Aisha alikuwa na wivu kwa mwanamke ambaye hawakuwahi kuonana, hawakuwa na ukeweza. Alikufa Aisha bado na miaka 3. Aisha asema lima kana nabi yukathiru dhikraha, kwa vile mtume alivyokuwa anazidisha kumtaja na kumkumbuka Khadija, Kumenipelekea mimi Aisha nikawa na wivu. Wa rubama, na nyakati nyingine Mtume dhabaha sha, alikichinja mbuzi akawalisha watu chakula kwa vile alivyokuwa anampenda na kumkumbuka Khadija. Nasema mimi akiwa Mtume Muhammad, namalizia, najua muda wangu umeshapita. Akiwa Mtume Muhammad kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwayo Khadija, alikichukua muda wa kumkumbuka Khadija. Hal yankiruni ahadun in akhadhtu muddatan khasa liadhkura fihi habibi Muhammad wa huwa khairul madhkurin. Je, kuna yeyote atakayenipinga mimi ikiwa nami nitachukua muda wa kumkumbuka kipenzi changu Muhammad ambaye yeye ndiye bora wa kukumbukiwa? Nasema tena kwa mara ya mwisho, idha kana Rasulullah, ikiwa mjumbe wa Allah, kana alikuwa yeye yadhbahu sha, anachinja mbuzi, wayataimu nnasa lahma, mpaka anawalisha watu nyama, bidhikrihi an habibatihi Khadija, kwa vile tu alivyokuwa anamkumbuka kipenzi chake Khadija. Hal yankiruni ahadun, je, kuna yule atakayenipinga mimi? In dhabahtu akbara min shatin dhikri mahabbati ihtifali dhikra ta'dhimi bi rasulillahi Muhammad wa huwa khairul mahbubin. Je, kuna yule atakayenipinga mimi ikiwa nami nitachinja kikubwa hata kuliko mbuzi kwa kule kumkumbuka na kumpenda na kuadhimisha mazazi yake mtume wangu Muhammad, wakati yeye ndiye bora wa kupendewa? Basi tufahamu kwamba tunapomkumbuka mtume na kufanya sherehe hizi, twafanya tabia aliyokuwa mtume anayafanya kwa kipenzi chake Khadija, na si kwetu mtume ni kipenzi chetu, na twafata mtume alivyofanyia kipenzi chake. Wacha na sisi tusherehekee mpaka tulishe watu nyama, kwa kuwa mtume ni wetu na hatuna mwingine ila mtume kuwa kwetu kipenzi katika wanadamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.
Naam, sheria ni sheria. Inna.